Sabri Zamil Almendhry.
Ni watu waovu kabisa, akhbathu nnas, kwa sababu njama zao ni nyingi. Na hata firaqu dhalal, makundi potofu ya bid'a ikiwemo Rafidha, Mashia na wengineo, yametengenezwa na Mayahudi. Marafidha, Mashia wanaotukana kina Abu Bakr na Umar na Uthman, wametengenezwa na Mayahudi. Kwa hiyo hata inapotokea kwamba wanapigana wanafanya nini, ni wao kwa wao. Usishabikie mtu ambaye anakufurisha Abu Bakr na Umar na Uthman dhidi ya makufari wengine, bali hawa wana hukumu ya munafiqun, na wanafiki ni ashad kuliko makufari wa asli, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiq wataingia katika moto wa chini kabisa wa Jahannam. Na hawa Rafidha, Shia Rafidha wanaotukana kina Abu Bakr na Umar na Uthman na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha, wakamtukana Aisha na kuwakufurisha masahaba, la shaka kwamba hawa wana hukumu ya munafiqun, wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha kufru, na wanasema utume ulikosewa badala kwenda kwa Ali ukaenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hii Qur'ani imepungua. Ayul islami hadha, ni Uislamu gani huu? Ni Uislamu gani huu? Sio Uislamu chochote, bali ni hii ni ainu nifaq, aina ya nifaq kabisa, ambao wanadhihirisha Uislamu lakini fil haqiqa wanaficha kufru. Bali sio wanaficha kufru, hawa wanadhihirisha kufru katika kwa kuipaka asali. Yani kufru wanaipaka asali ionekane kwamba sio kufru. Yani kufru wanataka ionekane kwamba ni Uislamu. Yani kumkufurisha Abu Bakar na Umar na kumtukana Bi Aisha ionekane kwamba huo ndio Uislamu. Kwa hiyo unafiki wa hawa ni zaidi ya unafiki wa kina Abdullah bin Ubay bin Salul, ni zaidi, kwa sababu hawa wanadhihirisha Uislamu usiokuwa Uislamu, Uislamu wa uongo, Uislamu wa kusema Qur'ani imepungua, wa kusema Jibril alikosea kupeleka wahi akapeleka kwa Mtume, kwa Muhammad badala ya kupeleka kwa Ali, wa kusema kwamba Abu Bakr amekufuru. Wanasema huu ndio Uislamu. Kwa hiyo hawa wanafiki hawa ni zaidi ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ubay bin Salul hakusema maneno haya. Abdullah bin Ubay bin Salul hakusema maneno haya. Yeye alidhihirisha Uislamu akafisha ukafiri wake tu basi. Idhan kudhani kwamba ni vita kati ya Waislamu na makufar Mayahudi, sahau. Hii ni vita kati ya makufar na munafiqun, makufari waliokuwa wazi na munafiqun ambao ni ashad, ni wana uadui wao ni mkubwa zaidi kuliko hao makufari waliokuwa wazi Mayahudi. Na tumesema hawa marafidha, Mashia wa Rafidha wametengeneza aslan na Mayahudi hao hao, kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kuleta fikra hizi za urafidha ushia kuwatukana kina Abubakar na Umar ni mtu mmoja ambaye aliitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi, Myahudi kutoka Yemen, ndio alitengeneza huu Rafidha, ndio alitengeneza, ni Myahudi kutoka Yemen, ndio alitengeneza ushia au Rafidha kutokana kina Abubakar na Umar na Uthman. Huyu ndiye alitengeneza huu Rafidha. Kwa hiyo haina maana kwamba maadui makufar hawapigani wenyewe kwa wenyewe. Naweza kapigana. Kwani mara ngapi tunashuhudia makufara wanapigana wenyewe kwa wenyewe? Bali sasa hivi kuna makufara wanapigana wenyewe kwa wenyewe huko Ulaya na wapi, Ulaya Mashariki na wapi, sio wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Na inawezekana vile vile munafikuna wakapigana na makufari wa asli, inawezekana. Kama ambavyo Uislamu wenyewe kwa wenyewe inaweza kapigana, inawezekana. Kwa hiyo usijalie kinachoendelea ukadhani eti ni baina alislami wal kufru. La, sio kati ya Uislamu na kufru, bali tunaona hao munafiqun Rafidha wao wanashambulia nchi za kisunna kwa hoja dhaifu kabisa ambazo hazina mashiko. Nasallallahu salama wal afia wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.